Hii biashara mimi nimeshaifanya na hii biashara mimi naishi ndani. Usione hasara kutoa, ona hasara kupokea, na ukitoa ona kupeleka. Siku moja nilikuwa naongea na watumishi wa Mungu fulani hivi. Yule mama mtumishi wa Mungu, ukimwangalia jinsi alivyo, hata ukienda nyumbani kwake, si kwa ana nyumba ndio, lakini si kwamba nyumba yake nzuri, si kwamba ana furniture nzuri pale sebuleni, a a. Si kwamba ana maisha mazuri, anakula chakula vizuri, a a. Kichwani kwake kuko ovyo ovyo tu, mavazi yake, muonekano wake kuko ovyo ovyo tu, lakini yule mama anawapangia watumishi wa Mungu nyumba. Samuel umekuja huna mahali pa kukaa na kupangia nyumba na kulipia kodi ya miezi 6. Kristiani anaenda ananunulia bajaji. Anatafuta Kenya anamtafutia bodaboda. Anakuja anaenda kwa bila kwa anamwambia shida gani, anamfanyia shopping. Yaani yuko hivyo. Nikaingia kwenye maombi, huyu mama kwani vipi akili zake ziko timamu? Kama hajafunguliwa sawa sawa. Huyu mama mzima kweli? Kutoa nako kuna kiasi. Kama hujakombolewa, lazima useme kutoa kuna kiasi. Aliyekombolewa tu kwenye kutoa ana kiasi, ana kiasi kwenye mambo mengine, sio kwenye kutoa. Aliyekombolewa kwenye kutoa hanaga kiasi, ana kiasi kwenye mambo mengine. Asiyekombolewa ndio anasema kuna kiasi. Mimi nikamshangaa yule mama sana, nikataka kujua mama akili zake ziko sawa sawa, kachanganyikiwa, kachizika, anajielewa huyu mama kwa nini yuko hivi? Mungu akaniambia hivi, mimi huyu nimemweka kama daraja la kupitisha fedha. Yaani anampa, anapokea mkono huu, afu mkono huu lazima apeleke. Akishapokea hela hivi, ana milioni, wanakuja wachungaji watatu wana shida. Mmoja hana kodi, mmoja mtoto anaumwa, mmoja kaishiwa chakula, mmoja kafanya hivi, hela zinaisha. Anapokea tena hivi, zinaenda hivi. Mungu anasema mimi ndiye niliyemweka hapo. Afu yule mama akaelewa. Sio, unanielewa? Yule mama akaelewa kwamba Mungu amenipa mikono ya kupokelea fedha na kupeleka kwa wengine. Yaani mimi hapa ni daraja tu. Hii hela Mungu kanipa, lakini kuna mahali naenda. Kwa hiyo mwenyewe akipokea, anauliza Mungu inaenda wapi? Anakuja Emi, anamwambia mimi pale nyumbani kwangu nilikuwa na nguruwe, nguruwe wangu sio kafanyaje, chakula pale hamna. Anambia mtumishi wa Mungu kanunua gunia mbili. Anayepewa kutoka pale, yaani yule mama, yaani anachekelea. Wewe unachekelea mwenzio anabarikiwa. Wewe unachekelea, kesho tena kuomba tena. Kwa nini mimi nisiwe daraja mimi? Kesho tarudi kwake tena. Kwa alikuwa na watumishi wa Mungu wengi ambao wanaona pale ndio pahali pa kukimbilia. Yeye ndiye anayesomesha watoto wa watu, yeye ndiye anayewalipia kodi, yeye ndiye anayewasupport kwenye kujenga, wengine kawasupport mpaka kwenye vyombo vya usafiri. Mungu amemuinua hivyo. Si umeelewa Mungu? Lakini Mungu ameendelea kumbariki yule mama, kumbariki tena, kumbariki tena, kumbariki tena, kumbariki tena. Kwa nini? Kwa sababu amekubali. Mathayo 6:19 mpaka 21. Anasema msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Huu ujumbe, huu mstari tunaosomaga siku zote, lakini leo naomba uelewe tofauti. Uelewe kwa sura nyingine kabisa kabisa tofauti. Anakuambia kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Sawa? Kwa nini maana ya hazina sasa? Na hatuwezi kuwa na mtunza hazina kama hatuna hazina. Kwa nini tunamuita mtunza hazina? Tuna mtunza hazina wa baba, tuna mtunza hazina wa mama, tuna mtunza hazina wa kanisa. Sasa iko hazina. Kwa hiyo lazima iwe na mtunza hazina. Sasa wewe kwenye maisha yako, je, una mtunza hazina wako mbinguni? Unamjua mtunza hazina wako? Lazima umjue malaika anayetunza hazina yako mbinguni. Na huwezi kumjua kama huna hazina. Jamani, mimi nimechaguliwa tu kwa mtunza hazina, lakini sina hata mia. Si ndio tunavyosemaga? Mimi ni mtunza hazina jina tu, lakini sina hata mia naiweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tujue kwamba yuko mtunza hazina ambaye anastahili kutunza hazina zetu, kwa sababu mahali pa hazina ni mahali ambapo pana vitu vya thamani vilivyohifadhiwa kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Kwa hiyo lazima awepo wa kuvitunza hivyo vitu, kwa sababu vimehifadhiwa hapo kwa sababu vina matumizi mengine baadaye. Si unajua tuna hazina ya serikali, tunaenda kule hazina, si ndio? Kwa sababu pale pana fedha ya serikali ambayo inatunzwa pale.
Kwa ajili ya matumizi mengine, kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Na wapo walinzi pale wanaolinda pale hazina. Sawa? Kwa shughuli zote za fedha zinatumika hapo hazina. Kwa lakini kiroho hazina ni mbinguni, ambapo kila mtu kuna sadaka yake ambayo ameiweka hapo, ambayo inatunzwa hapo. Mbinguni kupo na Mungu, mnajua? Mnajua kwa mbinguni kupo? Mbinguni kupo na kuzimu kupo. Na mbinguni lazima tuende, lakini lazima ujifunze kanuni za mbinguni. Vinginevyo huwezi kwenda. Si ndio? Akitoka mtu kijijini kwenu kule kijijini, mnajua vijiji vya ndani ndani kijijini, akaja Dar es Salaam ukampeleka pale Kariakoo, atagongwa na bodaboda. Sasa akitoka amezoea kwao barabara kwamba ni gari, akiangalia upande mmoja alipo anakimbia, hajui kwamba kuna bodaboda nyingine inatokea wapi, atagongwa na bodaboda. Kwa hiyo lazima mshike mkono, mwambie mtu katoka kule kijijini kwenu kule unakokujua kule. Ukimleta Kariakoo nenda naye mshike mkono. Sio unavuka unatangulia anagongwa na gari. Tunaelewana wana Mungu? Kwa Mungu wa mbinguni atusaidie. Kiroho lazima ujue kwamba nina vitu vyangu viko mbinguni. Yaani anza kuweka kwamba nina vitu vyangu, kile ulichokifanya kwa Mungu hakipotei na kuna mtunza hazina wa hivyo vitu vya kwako. Sasa jikague mwenyewe hazina zako ziko shilingi ngapi? Tangu umeanza kutoa 50 50, 100 100, 500, ukitoa sana 1000, mpaka leo hazina yako iko ngapi? Alafu unataka baraka kubwa kwa Mungu. Mungu akihesabu kwenye ghala lako, anakwenda kuna shilingi 15,555. Leo unataka kitu cha bilioni 2. Mungu anakushangaa. Mtunza hazina sasa huyu mtu anataka kitu hiki kicho, hata benki unapotaka kuchukua mkopo manake akaunti yako inatembea. Inaingiza pesa inatoa pesa, inaingiza pesa inatoa pesa. Si ndio? Ukienda kwenye mikopo ya watu binafsi wanakuambia kwamba weka pesa ili upate pesa. Kuna pesa ambayo unatakiwa uiache ili upate pesa. Sasa jamani, mtunza hazina ameshika hazina yako. Alafu anashangaa sasa wewe mtu unakuja unataka ndege. Hela uliyokuwa nayo kule haitoshi hata bodaboda. Sasa tu Mungu anabariki, Mungu anabariki. Kuna miujiza ndio, lakini sasa usitake miujiza, wewe taka kile ulichokifanya kwa Mungu ili kitimie kile cha kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Miujiza ipo, Mungu atafanya kwa muujiza, Mungu atafanya. Huko muujiza atafanya, lakini usitegemee kusubiri muujiza, tegemea kupata kile ulichokiwa kwenye hazina yako. Wewe tegemea muujiza kwamba mimi nilikwambia muujiza, nishawahi kwenda benki nikakuta 980,000. Nikakuta milioni 2 na 200,000. Nenda kapige magoti uombe mpaka vidonda vikutoke mdomoni. Uone kama unaikuta hiyo milioni 2. Ulikuwa ni muujiza ulipita ule. Umeelewa na Mungu? Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Tena atuhurumie. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia kila unachokihitaji kipo kwa Baba, kipo kwa sababu wewe ndio asili yako, ndiko ulikotoka na yuko anayekitunza. Sawa? Kwa sadaka pia itakufanya kumiliki. Itakufanya kumiliki tena ama kurudisha vilivyopotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu akibariki sadaka yako, tarajia muujiza maishani mwako. Kwa muujiza unakuja kwa sababu Mungu amebariki, kuna kitu amekibariki. Hauji tu muujiza hivyo, sio kufikiri muujiza tu umekuja hivi hivi. Kuna kitu kimefanyika na muujiza kikazaa muujiza. Kwa sadaka namba 2, sadaka itakufanya kumiliki tena ama kurudisha kilichopotea. Cha nisome haraka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 9. Matendo ya Mitume 9. Tuangalie ni jinsi gani sadaka inaweza ikarudisha kile kilichopotea. Sadaka. Unapambana uipate sadaka. Una mambo mengi ya kufanya kwa ajili ya maisha yako. Lakini Mungu aliye hai, Mungu wa mbinguni, ukimtanguliza yeye, huwa anafanya sana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wangapi mnanielewa? Mnanielewa kabisa kabisa? Na yanayoingia akilini? Na mko tayari kugeuka? Mko tayari kubadilika? Ya kweli haya? Ya kweli kabisa kabisa. Haya, Matendo ya Mitume, tuangalie mstari huu wa mwanamke huyu ambaye tunamfahamu sana na tunamsoma sana. Anasema 36 inaanzia hapo. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Naelewa, nisikome mstari wa kwanza. Na mwanafunzi mmoja alikuweko Yafa, jina lake Tabitha, Tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Alijaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Sasa wewe wema wako bila sadaka unafikiri wewe unafaa kweli? Wema na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Mbona mnaniitikia afu naona kama mnanielewa, sawa? Yaani kwenye sadaka utanielewa tu, na Mungu amesema nikufundishe tu sadaka tu sasa hivi. Sadaka tu hapa, ni sadaka tu. Yaani ukiingia hapa sadaka, ukitoka hapa sadaka, ukiingia hapa sadaka mpaka ubongo wako ukae sawa. Maana ubongo unapishana, unacheza kama dishi linayumba. Sasa hataki dishi liyumba, nataka ubongo ukae sawa. Yaani ukiingia hapa sadaka, ukitoka yaani utakuja hapa ni sadaka tu. Itabadilika tu lugha kwamba hii ni sadaka nyekundu, hii ni sadaka nyeupe, lakini sadaka sadaka. Hii twende mbinguni. Sawa? Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Mwanamke huyu mtoa sadaka, mwanamke huyu mwenye matendo mema, akaugua akafa. Uone sadaka inaweza kukurudisha. Asa, na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake, wakamsihi na kusema, usikawie kuja kwetu, yuko mtu mwenye matendo mema kafa. Yaani usichelewe, maanake wanawake hawajakubali. Dorcas hazikwi. Dorcas hatuko tayari azikwe. Kwani matendo yake mema na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, limewashwa